E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa Selphix Media? Kama mnavyoona bado niko mtaani na kubwa zaidi mada yetu tunasema kwa nini vijana wamekuwa wanachagua kazi? Yani kijana anamaliza chuo badala ya kujiajiri anasubiria paka apewe ajira, na asipopata ajira anailalamikia serikali kwamba oh, serikali zitoa ajira. Hapa tuko na mama atatoa maoni yake. Je, anawashauri nini vijana wa sasa? Mamangu, shikamoo.
Marahaba.
Kwema mamangu.
Kwema.
Da, pole na mihangaiko.
Asante.
Naona unapambana mamangu.
Eh.
Unazichanga.
Ndio.
Au sio?
Eh.
Mamangu, vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni wavivu kujiajiri ama kutafuta kazi. Wengi wamekuwa wanashinda vijiweni na baadaye wanalalamikia serikali, wanalalamikia kwamba hawaangaliwi, ajira hamna. Hili kwa upande wako limekaaje mamangu?
Natakiwa wafanye kazi. Bila
Hebu waambie vijana, wewe kama mama unawashauri nini vijana?
kufanya kazi hawajaishi.
Okay.
Natakiwa vijana wafanye kazi, wasizurule mtaani.
Okay. Okay.
Wakizurula wataiba.
Okay.
Changamoto ni nyingi za mitaani.
Okay. Vipi kwa wale vijana ambao wanamaliza elimu zao za vyuo wakiamini kwamba wanapata ajira? Yaani mtu anamaliza chuo hataki kujishughulisha na kazi yoyote akiamini kwamba kile alichosoma ipo siku atakuja kuajiriwa. Unawaambia vipi vijana kama hao?
Hata ukisoma usome uwezi ukapata, kama bado hujapata ajira ujiajiri tu.
Okay.
Ujiajiri mwenyewe ufanye kazi zozote, hata uuze karanga, hata utengeneze nini. Yaani fanya kazi yoyote mradi ikupe kula. Hata ukaange chips.
Okay.
Usikae bila kufanya kazi. Yaani fanya kazi yoyote.
Okay.
Hata mtu akiinda njoo nisaidie kazi, we nenda, usichague kazi kwanza.
Okay.
Fanya kazi.
Okay. E bana, mamangu anakuambia usichague kazi, kuuza karanga, sijui kusaidia chochote, ili mradi tu mkono uende kinywani tusibe. Sasa neno moja la mwisho, unawashauri nini vijana ambao wana ajira na huwa wanapata nafasi za kuajiri watu lakini wanakuwa na roho kubwa za kuwabania wenzao? Hili limekaaje mamangu, na unawashauri nini vijana kama hao?
Wafanye kazi tu. Hivyo kama umeajiriwa, haya, si yote kazi kama ukiajiriwa. Kama bado hujaajiriwa, jiajiri mwenyewe.
Okay.
Yoyote, hata ukaange chips, hata mihogo, hata viazi saizi vingi.
Okay.
Naanzia hata vya 2000, vya 1000. Unaanza kukaanga na kikarai kidogo. Fanya tu kazi ye.
Okay. E bana, umesema unaitwa mama nani mamangu?
Mama Suzi.
Mama Sudi.
Mama Suzi.
Mama Suzi. E bana, hapa nimetoka kupiga story na Mama Suzi kutoka Majengo. Anakuambia vijana tusichague kazi. Kazi yote fanya. Kupika chipsi, kuuza hata vitunguu kama anavyofanya mamangu hapa. Anauza malimao, na hii sio kwa vijana wa kiume tu, hadi vijana wa kike. Mimi wananiita Joakim Mush ama baba zenu, na hapa ni Majengo Sokoni. Kama mnavyoona niko na mjomba wangu hapa Majengo Sokoni, na kama mnavyojua sisi ni watu wa watu, sisi jamii inatutazama na sisi tunaitazama jamii. Tuko na mjomba wangu hapa, atajitambulisha kwa majina, yeye ni nani na anafanya shughuli gani, kwa maana tunajua vijana wengi wamekuwa wanachagua kazi. Hii imekaaje kwa upande wake? Mzee wangu, heshima yako.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina wanakuita nani mjomba wangu?
Mimi naitwa Gamaliel Sylvester Mateo.
Okay, unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa wa Majengo.
Majengo Sokoni. Sasa hivi mjomba wangu ama mzazi wangu, kumekuwa kuna kasumba ya vijana, hasa kizazi cha sasa hivi. Wanachagua sana kazi. Unakuta mtu kweli kasoma, hana kazi ila hataki kujishughulisha.
Yani
Hili limekaaje kwa upande wako na unawashauri nini vijana wa sasa hivi?
Mimi nawashauri tu kwa kweli wajishughulishe, tuna mambo mengi kama kilimo hivi, bustani nini.
Okay.
Biashara ndogo ndogo hivi.
Wengi hawataki, wanataka tu yani kamaliza chuo leo, kesho apate ajira. Yaani anakaa mtaani kwamba akitegemea atapata ajira, na asipopata unakuta umri umekwenda, lawama zinakuwa nyingi, wengine wanakuwa walevi, wengine wanakuwa waizi. Hii imekaaje? Hebu iwaambie jamii pia ipate kufahamu.
Mimi naambia tu vijana wangu mambo kama madawa ya kulevya haya hayatakiwi, bangi haitakiwi, ila wajishughulishe tu na mambo ya biashara kama kilimo cha mboga mboga. Hapo utakuta wameshaji nani nasua kwenye mambo ya ajabu ajabu.
Okay.
Na mimi kwa ujumla tu sipendi vijana wawe kama hivi.
Okay. Mzee wangu, kwa hali yako ambayo uko nayo, unafanya shughuli gani na labda ulikuwa unahitaji kitu gani kutoka kwa Watanzania, kwa sababu Selphix ni sehemu sahihi ya kupata msaada kwa Watanzania?
Mimi ni shughuli yangu tangu ujana wangu, mimi nilikuwa kazi za mkono.
Okay.
Tangu nimemaliza masomo ya darasa 7 nikaanza kujishughulisha na kazi za mikono.
Okay. Yaani unashona, unatengeneza ama unafanya nini?
Mimi nashona viatu.
Okay, sehemu gani labda kuna mtu atatamani kuja ataka kukuletea chochote kitu kwenye ofisi yako ili aweze kupajua vizuri?
Iko tu pale nyumbani napokaa.
Ambao umesema ni wapi?
Majengo hii mtaa pili kule karibu na reli.
Okay, kwa mawasiliano labda, kwa maana sasa hivi watu imekuwa ni kumeshakuwa Dodoma imekuwa. Kuna mtu mwingine atatamani kufika, je, mawasiliano yako ili akupate kwa njia rahisi, ni mawasiliano yako ni yapi mzee wangu?
Yangu ni njia ya simu tu.
Namba yako itaje sasa mtu ule mtazamaji wetu kupitia Selphix Media aweze kuipata ili aweze kukupigia kama ana chochote kitu aweze kukutumia hata kwenye namba yako.
Sasa hivi simu yangu iko chaji.
Ndio namba hujaikalili mzee wangu?
Nimeikalili.
Ndio itaje sasa hapa ili mtazamaji wetu aweze kuijua namba yako, na kama kuna chochote kitu anaweza kukutumia atakutumia kwa muda wake.
07
Okay.
53
Okay.
68
Okay.
67 01.
Okay. E bana, hiyo ndo namba ya mzee wangu. Umesema unaitwa mzee nani?
Ndugu Gamalieli Sylvester Matewa.
E bana, hiyo ndo namba ya mzee Mateo kwa msaada Matewa. Hiyo ndo namba ya mzee wangu Matewa kwa mtu ambaye atahitaji kumsaidia, namba yake kashahitaji hapo. Neno moja la mwisho mzee wangu, unaachia nini ujumbe vijana wa sasa hivi?
Mimi naona vijana tu sasa hivi wasiache mambo ya kujitegemea, ila waache mambo ya kuzurura au kwenye vijiwe.
Okay.
Sipendi, manake kwenye vijiwe kuna mambo mengi kufundishana mambo ya labda wizi nini.
Okay. Okay.
Napenda tu wasijishughulishe mambo kama hayo, wajishughulishe tu na mambo ya biashara na mambo mengine mazuri.
Okay. Okay. E bana, ndivyo anavyomaliza mzee wangu, anakuambia vijana wa sasa hivi tuache mambo ya kukaa vijiweni, tuanze tujishughulishe kwa kitu chochote, kwa sababu kila ambacho unakipambania hata kama hujapata leo, kesho utapata. Mzee wangu, nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Haya babangu.
Asante sana.
Haya babangu. E bana, nilikuwa Majengo sokoni kama mnavyoona, nilikuwa na mzee wangu, nimepata maoni. Vijana, hebu tushtuke. Mzee kama huyu hapa anajitafutia, amekwambia anafanya shughuli za mikono. Sasa nitashangaa wewe kijana, una nguvu, una macho, unaona, alafu bado unakaa kijiweni. Mimi e bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona, nimekaa na kijana mdogo, mdogo sana, na kuna watu wazima sasa hivi wamekaa kijiweni, lakini ukiangalia mdogo wangu anapambana. Anauza nini? Hawa ni bombardier, wanaitwaje? Bombardier, si ndio?
Vindege mbomba Kelema balai bana balai.
Vindege. Kutoka wapi? Kelema. Hebu wasalimie Warangi kwa Kirangi ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media.
Ai jole mkumbire kuno tumari tweva biashara jande.
Eh bana, mimi si ukiniambia nirudie alichosema, siwezi. Mdogo wangu, unawashauri nini kaka zako ambao sasa hivi na dada zako ambao wamekaa tu vijiweni, hawana shughuli, wanasubiria kwamba mtu akirudi, bana blaza niungie 100. Blaza ni unawaambia nini?
Hao hawajielewi kabisa hao. Wakikaa kijiweni kwanza, yani wanakuwa wanategemea vitu vya watu, wanategemea majasho ya watu.
Okay. Hebu waambie wewe umetoka wapi na upo wapi na unafanya nini?
Mimi nimetoka mbali sana Kelema Balai Kondoa huko. Tunakuja kupambana huku hivi. Tunapishana na mabalaa mbalimbali, kutapeliwa, kupigwa.
Okay.
Lakini tunakaza tu.
Okay. Maana nadhani mtazamaji wetu wa Selphix Media mmeona mdogo wangu anakuambia ametoka Balama Kelema. Yaani ni Kondoa, ila sasa hivi yuko Majengo sokoni mjini, na kubwa zaidi amekuja kupambania, amekwambia anakutana na mabalaa, anadhulumiwa, anatapeliwa, lakini bado hajakata tamaa. Nitakushangaa wewe kijana ambaye una nguvu na ni mtu mzima, muda huu umekaa kijiweni, unapiga tu story za uongo, unawasema watu, hutaki kujishughulisha, ukiamini kwamba una elimu na elimu yako itakufanya upate ajira. Eh bana, vijana tujiajiri. Mdogo wangu katoka mbali. Neno moja la mwisho, unawaambia nini watazamaji wetu wa Selphix Media na unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Waendelee kupambana, waendelee kupambana kabisa, Mungu yupo atawalinda siku nyingine.
Na usio. Hem, nige kindege nile mtazamaji wetu wa Selphix Media aone kwamba ni kweli hivi vindege vinaliwa. Vinaitwa kwa Kirangi hivi.
Ndeje.
Ndeju.
Nde.
Ndee. Eh bana, karibu tule ndee. Wananiita Joakim Mushi ama baba zenu. Ni hayo tu. Bye bye. Nakula ndee. Tani nige cha mwisho sasa nige.